Shalom, shalom watu wa Mungu. Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema leo ya kujifunza kitu kitakachotusaidia. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba haya matatu lazima uyadumishe kwenye maisha yako, maana ndo msingi wa Yesu Kristo kwenye maisha yako, ndo msingi wa uongozi wa Yesu Kristo kwenye hatima ya maisha yako. Unahitaji kuwa nyota, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kutembea na uhakika wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Zingatia haya mambo matatu. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13:13, maandiko matakatifu yanasema kwamba inadumu imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu zaidi ni upendo. Kwa hiyo haya mambo matatu yazingatie, yatakusaidia. Haya mambo matatu ndo kama Mkristo ukiwa nayo basi umekamilika katika misingi ya kiimani, kiroho na kimafanikio. Kwanza, kuwa ni mtu mwenye imani. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kufanyaje? Huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania 11:6, maandiko yanasema pasipo na imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu kwa roho na kweli, jua utapata thawabu. Lakini kitu cha pili kinachodumu, tunachohitaji kudumu nacho ni tumaini. Tuwe watu wa matumaini, tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tuwe ni wepesi wa kuvumilia. Kumbuka safari ya maisha ya wokovu au safari ya maisha hapa duniani, tutakutana na vikwazo. Bila kujali wewe ni Mkristo au si Mkristo, majaribu yapo kwa ajili ya mwanadamu. Usije ukahisi kwamba kwa sababu nimeokoka basi sitopitia kwenye majaribu. Majaribu yapo ili yakuinue, majaribu yapo ili yakupeleke viwango vingine, majaribu yapo ili yakuboreshe, na majaribu yapo ili yakutengeneze na kukuchonga ili uwe ni mtu bora na wa thamani zaidi. Kwa hiyo anza kuwa mvumilivu, anza kuishi kwa matumaini. Yaani usiwe mwepesi wa kukata tamaa, bali mvumilivu katika njia zako, ukimwamini Yesu Kristo kwamba yupo kwa ajili yako na kwa ajili ya wokovu wako. Lakini kitu cha tatu, lazima udumu katika upendo, maana upendo unavumilia, upendo hauhukumu, upendo hauoni uchungu, upendo hauangalii mambo yako wenyewe, upendo unakuinua, upendo unakubariki, upendo unakutengeneza uwe ni mtu ambaye utaishi na utamshinda shetani. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo 5:44, tuwapende maadui na tuwaombee wanaotuudhi, tuwapende watu wote kama nafsi zetu. Lakini Yesu Kristo tumpende kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu zote. Nataka nikwambie rafiki yangu, popote pale unaponisikiliza, jifunze haya yaweke kwenye maisha yako. Inawezekana unayaona kama magumu, kuvumilia unakuona ni kugumu, kuwa na imani, kutokuwa na mashaka juu ya Yesu Kristo, inawezekana unakuona ni kugumu. Kuwa mtu mwenye upendo unakuona ni kugumu kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye chuki, au watu wanakuonea, watu wanakutesa, kwa umekuwa ni mtu asiyesamehe. Leo nataka nikufundishe, ili uwe mtu mwenye upendo lazima ujifunze kusamehe na kuachilia, kama Mathayo 6:14 mpaka 15 inavyosema kwamba tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Na ishara ya upendo ni msamaha, ishara ya upendo ni kuachilia, ishara ya upendo ni kuvumilia, ishara ya upendo ni kutoona wivu, ishara ya upendo ni kutoona uchungu, ishara ya upendo ni kutoangalia mambo yako wenyewe na kuwa tayari kuwasaidia watu wengine. Maisha yako yatoe kama dhabihu kwa ajili ya watu wengine ili upate thawabu na Yesu akutumie kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Yesu anawapenda. I love you. Jesus loves you so much. I love you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.